Tuende huko Zanzibar ambako waziri wa nchi ofisi ya makamu wa pili wa rais Mohamed Aboud amezungumzia afya ya Maalim Seif Sharif Hamad kama anavyoripoti mwandishi wetu Kuruthum Ali kutoka huko Zanzibar.
Hii leo waziri wa nchi ofisi ya makamu wa pili wa urais Zanzibar Mohamed Aboud anakutana na vyombo mbalimbali vya habari na kusema kuwa hali ya afya ya makamu wa kwanza wa urais Zanzibar Maalim Seif Sharif Hamad inaendelea vizuri.
Tunaomba Mwenyezi Mungu amjalie afya zaidi, ampe umri. Na napenda sana kwa niaba ya serikali kumtakia yeye apate uzima, na yeye pamoja na familia yake wawe na subira kubwa. Ndio mitihani ya mwanadamu.
Akizungumzia kuhusu suala la uchaguzi wa marudio, Waziri Aboud ametoa wito maalum kwa wananchi wote wa Zanzibar kushiriki kikamilifu katika uchaguzi huo wa marudio, ikiwa ni haki yao ya msingi ya kikatiba ya kuchagua viongozi. Aidha, ameendelea kutoa msisitizo umuhimu wa kuimarisha amani ya nchi ni jambo la msingi kuzingatiwa katika kipindi chote cha uchaguzi ili kuhakikisha nchi inakuwa katika hali ya usalama wakati wote.
Kwa hiyo kwa upande wa serikali itachukua kila hatua kuhakikisha kwamba uchaguzi huu unafanyika kwa amani na utulivu mkubwa, na utakuwa uchaguzi huru na haki, na hakutokuwa na upendeleo wa chama chochote kile cha siasa, bali utaratibu kwa mujibu wa sheria utafuatwa na utaheshimiwa. Kwa tunaomba sana sana, ndugu waandishi habari, tusaidiane katika kuelimisha wananchi kushiriki katika uchaguzi huu na kuhakikishia kwamba ni haki yao ya kidemokrasia na ya kikatiba.
Pia ameondoa hofu wananchi kuwa vyombo vya ulinzi na usalama hasa vile vya kijeshi vimekuwa vikifanya doria ama shughuli zao, kwa hiyo hawana sababu ya kuwa na uoga na vyombo hivyo, na kuwataka wakiwa kama wadau wakuu wa uchaguzi basi wajitokeze kwa wingi na kwa amani kupiga kura tarehe 20 ya Machi ya mwaka huu. Nikiripoti kutoka hapa katika kisiwa hiki cha Unguja, mimi ni Kulthum Ali wa TBC.